Siku asubuhi, si tu upande wa matente, lakini pia hata pale OPD. Hatujaanza, lazima tutoe lecture hata kama ni sentensi mbili, send message kwa umuhimu wa kujikinga na magonjwa yanayoambukiza, hata yale ambayo hayaambukizi, lakini magonjwa pia hatari. Ya kuambukiza ni yale ambayo tunaendelea kutoa tahadhari, lakini magonjwa mengine kutokana na staili tu za maisha, na ni magonjwa hatari na ni ya gharama kubwa. Kwa swala la mazoezi ni tiba muhimu sana.
Awali, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema huduma za figo nchini zilikuwa zinatolewa katika vituo 19 vya binafsi na hospitali 5 za serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ambayo utaifanya ni sehemu ya kazi kubwa ambayo serikali yenu ya awamu ya 5 inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya katika kuboresha huduma za afya, na mliahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mtasogeza huduma za afya karibu na wananchi. Kwa hiyo mradi huu wa kutoa huduma za kusafisha figo tutautekeleza katika mikoa 8. Sasa hivi zinatolewa katika hospitali za taifa, hospitali ya taifa Muhimbili, Bugando na hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya KCMC. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona sasa tushushe huduma hizi katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya au hospitali za rufaa za kanda. Asilimia 90 ya huduma za kusafisha damu au figo dialysis zilikuwa zinafanywa na hospitali binafsi. Watu walikuwa wanaenda Nairobi au TMJ Aga Khan, lakini sasa hivi Muhimbili wana vitanda zaidi ya 100, Bugando wana vitanda, Benjamin Mkapa kuna vitanda, Mbeya Zonal Referral Hospital, na sasa hivi tumeshusha ngazi ya mkoa.
Na mtazamaji, Dira ya Mchana inatoka mkoa wa Tanga, tuelekee Morogoro. Mkuu wa wilaya Morogoro Regina Chonjo amekabidhi mifuko 50 ya sementi kwa shule ya msingi Mji Mkuu manispaa ya Morogoro kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule hiyo. Hatua hiyo inafuatia wazazi wa maeneo hayo kushindwa kuwapeleka watoto wao katika shule hiyo kutokana na uchakavu uliokithiri. Praxeda Mtani na taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Ni jitihada za wadau mbalimbali za kuboresha mazingira ya elimu katika shule ya msingi ya Mji Mpya iliyopo katika manispaa ya Morogoro.
Kwa awamu hii tutakarabati vyumba vitatu pamoja na vyumba vinne ambavyo vimekarabatiwa, ina maana tutakuwa tumekarabatiwa vyumba 7.
Sisi wanamji mkuu tunasema tumepokea maelekezo mkuu, tutayafanyia kazi kama vile maelekezo tuliyopewa.
Maendeleo ya ukarabati wa madarasa, ningependa kusikia kidogo.
Na hili ni agizo la mkuu wa wilaya Morogoro.
Mheshimiwa diwani, ninakutuma nenda kwa mstahiki meya, bora elifu, lakini mwambie meya wangu na kura yangu iko ilikuwa kwako pia, hebu twende na huku nisaidie. Watu wanasema kwamba wanafunzi hawaletwi hapa, nenda shule ya jirani pale, ni private, lakini wazazi wanalipa. Na pengine hii shule hapa ikiboreshwa, walimu watakuwa na morali wa kufundisha zaidi kuliko hata ile shule ya private. Lakini watu wanasema kwa nini hii shule ina wanafunzi wachache? Mimi kuna wakati hata niliombwa ivunjwe kabisa, mkuu, tujenge sekondari hapa.
Wanafunzi na walimu nao hawakukosa shukrani.
Sisi kama walimu tumepata faraja, lakini tuahidi kwamba mazingira mazuri kama alivyosema mkuu wa wilaya yanasaidia sana hasa kwetu walimu na pia wanafunzi. Mazingira ni sehemu ambayo ina nafasi kubwa katika utoaji wa elimu.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia elimu bure. Wameweza kutusaidia mifuko 50 ya simenti. Kwa hilo tunaweza kuwashukuru na tunawaahidi ufaulu wetu utakuwa wa juu, sisi na wao ambao watakuwa kufuata.
Sada Mtani, TBC.
Shukrani sana Praxeda Mtani. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Brigadia Jenerali Suleiman Mzee amewataka makamanda wa Jeshi la Magereza mkoani Manyara kuacha kubweteka na kubadilisha fikra ili kutumia rasilimali kidogo walizonazo kujiletea maendeleo. Kamishna Jenerali Mzee amesema hayo wilayani Babati mkoani Manyara wakati wa ziara ya kukagua shughuli zinazofanywa na jeshi hilo, ambapo amewataka makamanda kuongeza kasi ya utendaji na kuwa na uwezo wa kudhubutu, kulenga na kujitegemea, jambo ambalo linawezekana. Joakim Kapembe na taarifa zaidi kutoka Manyara.
Mara ya kwanza ziarani mkoani Manyara kama kamishna jenerali wa jeshi la magereza, Brigedia Jenerali Suleiman Mzee akiwa amebeba dhana ya jeshi hilo kujitegemea.
Kwa kutumia resources tulizonazo, mashamba, vifaa na utaalamu. Kwa hiyo kikubwa ni kuviweka vikae kwa pamoja vizuri ili tuweze kujitegemea, na naamini tutafanikiwa kwenye hilo.
Bado kasi ya utendaji wa viongozi wa jeshi hilo mkoani Manyara haiakisi maono yake.
Bado wenzao wa nyumba mpaka 20. Nyie mna nyumba moja. Na nyumba yenyewe mmeanza kuijenga juzi tu hapa.
Tunapambana afande wangu.
Hivyo sio unavyotaka mimi.
Sawa sawa afande.
Haiwezekani nyumba moja na haijafika popote.
Pamoja na kukagua shughuli za uzalishaji mali, pia amepata wasaha wa kuzungumza na askari na wafungwa. Joakim Kapembe, TBC Manyara.
Shukrani sana Joakim Kapembe. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Elias Mwakalinga ameiagiza TANROADS mkoa wa Njombe kuipitia upya makubaliano ya maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Lusitu Mawengi wilayani Ludewa unaotekelezwa na mkandarasi Chon Kwang Engineering and Construction ili kupata sababu za kuchelewa kukamilika kwa mradi huo. Mradi huo unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 150 unaojengwa kwa kiwango cha zege. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Barabara kiwango cha zege yenye urefu wa kilomita 50 inatarajiwa kujengwa kuanzia kijiji cha Lusitu hadi kijiji cha Mawengi wilayani Ludewa mkoani Njombe. Ni eneo lenye milima na kona nyingi ambapo wakazi wa maeneo hayo hushindwa kusafiri kipindi cha msimu wa mvua, lakini kukamilika kwa mradi huo kunatarajiwa kuwa mkombozi kwao. Mkataba wa ujenzi wake unaotekelezwa na kampuni ya mkandarasi Cheon Kwang Engineering and Construction unakaribia kuisha, lakini bado mradi haujakamilika. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Mwakalinga hajaridhishwa na hali hiyo aliyoielezea kusababishwa na kasi ndugu.
Sijafurahishwa na hii kazi, na ninachotaka nimewaambia wanipe taarifa zao zote, na nitaomba pia minutes zote za vikao wanavyokaa na TANROADS, tukaone ni nini wanachokiongea kwenye vikao, na huyu kama hatekelezi kila wanachokiongea, kwa nini mpaka leo bado wanaye, badala ya kufukuza? Mbona kuna mahali pengine wanafukuza kandarasi? Kwa hiyo mimi nadhani lazima tufike.
Mshauri wa kampuni ya mkandarasi huyo Dong Moon Lee ameeleza sababu zinazopelekea kudorora ujenzi wa mradi huo.
Project has three major challenges.
Kwenye mradi huu tunakabiliwa na changamoto kuu tatu. Mojawapo ni sehemu za milima ambazo tunahitajika kwenda taratibu na kwa umakini zaidi kwa sababu ni hatari.
Construction work, so it is very dangerous.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Elias Mwakalinga amekagua mradi wa madarasa mawili na bwalo la chakula katika shule ya msingi Ramadhani yaliyoagizwa kujengwa na Rais Dr. John Magufuli katika ziara yake mkoani Njombe.
Na nilichoelekeza kwa mshauri elekezi kwamba hawa wananchi wameingia pale kwa ajili ya kujenga, kumuonyesha Mheshimiwa Rais. Nisingependa majengo yao yaje yabomoke kabla ya haya, kwa maana ya viwango.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Ramadhani Ephraim Sanga amesema madarasa haya yatasaidia kupunguza mlundikano wa wanafunzi darasani.
Kwa kutujengea madarasa yale, kwa kweli mimi nimefurahi sana, na ndio maana hata wananchi wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa madarasa matatu na ofisi moja.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Na mtazamaji, Dira ya Mchana inatoka Njombe, tuelekee mkoani Tabora. Wakazi wa wilaya Kaliua, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa njia ya elimu ya kujitegemea kwa kushirikiana na halmashauri wanajenga madarasa 150 katika shule ya msingi na sekondari kwa lengo la kukabiliana na upungufu wa miundombinu ya madarasa inayoikabili wilaya hiyo. Katibu wa tawala wa mkoa wa Tabora Makungu Msalika amekagua miradi hiyo na kuwaagiza wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote za mkoa huo kuiga utaratibu huo. Mwandishi wetu Doto Elias anatujuza kutoka Tabora.
Kwa kutumia mapato yake ya ndani, halmashauri ya wilaya ya Kaliua imetenga zaidi ya shilingi milioni 270 kutekeleza miradi ya elimu katika shule za msingi na sekondari, kazi ambayo inafanyika kwa njia ya shirikishi jamii. Daktari John Pima ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo.
Shule 107 za msingi zina maboma zote, kuna ujenzi unaendelea. Wapo wanaojenga madarasa mawili mpaka matatu, wapo wanaojenga choo, wanajenga matundu ya vyoo, wapo wanaojenga nyumba za walimu kulingana na mahitaji yao. Ukija sekondari, tuna sekondari 20 na zenyewe zina karibu kila shule ina boma pale. Kama sio darasa basi ni maabara, kama sio maabara basi ni majengo mengine ambayo wanahitaji pale. Dawa simenti kwenye kila shule mifuko 83. Kwa tumenunua mabati kwa kuanzia awamu ya kwanza bando za mabati 300.
Kuagiza watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha kwamba fedha inayochangwa ya maendeleo inayochangwa na mwananchi ihakikishe kwamba ionekane, ndipo tuweze kujenga imani kwa wananchi kuendelea kuchangia.
Wananchi, wanafunzi na viongozi mbalimbali wanautaja utaratibu huu wa shirikishi kuwa utarejesha utayari wa jamii kujiletea maendeleo kwa njia ya kujitolea.
Siwakataze watoto kufyatua tofali, kufanya kazi nani shuleni.
Na inamfanya mwanafunzi kuwa imara zaidi katika kazi.
Pia naye mwanafunzi mwenyewe kujidai, hasa kwa sababu nguvu yake naye imetumika katika ujenzi wa shule.
Mwisho wa siku matokeo yanaonekana kwamba tulifyatua matofali haya, mwisho wa siku tumejengea madarasa haya ambayo tunaendelea kuyatumia leo na kizazi kingine kitaendelea kutumia.
Katibu tawala mkoa wa Tabora Msalika Makungu amekagua miradi hiyo na kuagiza wakurugenzi watendaji wote wa halmashauri za mkoa wa Tabora kuishirikisha jamii katika kutatua tatizo la upungufu wa madarasa katika halmashauri zao.
Wakurugenzi wote katika halmashauri zetu katika mkoa wa Tabora waige mfano wa halmashauri ya Kaliua. Hii ndiyo namna pekee ya kupambana na changamoto ya upungufu wa miundombinu ya elimu katika maeneo yetu.
Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.
Wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC wametakiwa kujitoa na kusimamia zaidi majukumu ya shirika hilo ili kufanikisha shughuli zake ipasavyo. Kauli hiyo imetolewa Dodoma na mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala TBC Titus Mkapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBC katika hafla ya kuaga wafanyakazi wawili waliostaafu. Kutoka Dodoma, Halfan Binde na taarifa zaidi.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho wake. Mikidadi Tendega na Rafael Mashaka wamehudumu katika shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa nafasi ya ulinzi, na hii leo ndivyo wanavyofikia ukomo katika utumishi wa umma kisheria. Akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba katika hafla hii, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutoka TBC Titus Mkapa anatoa nasaha kwa watumishi wa TBC waliobaki.
Sisi tuliobaki bado tuna jukumu la kuendeleza yale ambayo hawa wazee walikuwa wanayasukuma pamoja na sisi, lakini sasa wamekaa kando. Kwa hiyo katika kuhakikisha TBC inafanikiwa katika majukumu yake ya msingi yale ya kuhabarisha, ya kuelimisha na kuburudisha, ni lazima sisi kama watumishi wa TBC tujitoe zaidi katika kuhakikisha hayo majukumu yanafanyika, whether unalipwa au ulipwi. Lakini ule uzalendo tu wa kusema kwamba mimi niko TBC, tunatakiwa tufanikishe 1, 2, 3, tufanye.
Wastaafu wenyewe katika kutekeleza majukumu yao wanasema bado walisimamia weledi, maadili na taaluma ya kazi.
Mgeni anapofika ana shida katika ofisi yetu, kwa hiyo lazima umwangalie vizuri na umsome vizuri, ujaji wake amekujaje.
Kuna watu wana vikwazo vingi. Sasa wale watu wenye vikwazo vingi, hebu ninaomba hivi muwaelewe. Yaani sitegemei kama mtagombana. Kugombana ni sio vitu vya maana sana.
Baadhi ya wafanyakazi wa TBC kanda ya kati wanasema yapo ya kujifunza kwa wastaafu hawa.
Yaani yote haya tunajumuika pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea Kuzingatia maadili na mafundisho ambayo umefundisha.
Nimeshuhudia uaminifu wao na uadilifu wao. Kama wafanyakazi wa TBC tuna mengi ya kujifunza kwa wastaafu.
Wao wazee nimejifunza kitu kimoja, wana customer care na hawajajifunza wala hawajaenda shule kuhusiana na hiyo customer care.
Waswahili husema uhondo wa ngoma ingia kati tuone, na hivi ndivyo shughuli ilivyokuwa. Khalfani Binde, TBC, Dodoma.
Wafanyakazi wa TBC Dodoma wamefurahia wema wa Mungu umenizunguka, na sisi tunatamani kwamba wangekuja huko. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na Dira ya Mchana kutoka TBC. Mimi ni Sam Maila.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.